Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania Dullah Mbabe amempongeza bondia Hassan Mwakinyo licha ya kupoteza katika pambano lake ambalo limemalizika usiku wa kuamkia siku ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2022 dhidi ya bondia kutoka Liverpool Uingereza Liam Smith. Katika pambano hilo refali aliamua uamuzi wa TKO iende kwa bondia Liam Smith, yani Liam Smith ashinde kwa TKO dhidi ya Hassan Mwakinyo. Raundi ya tatu ilikuwa Hassan Mwakinyo aliweza kupoteza katika pambano hilo. Sasa licha ya kupoteza katika pambano hilo, bondia Dullah Mbabe amempongeza Hassan Mwakinyo kwa kuandika hongera champion, umecheza vizuri sana, japo bahati haikuwa kwetu Watanzania wameona, akimtagi Hassan Mwakinyo, akiandika Dullah Mbabe katika page yake ya Instagram mara baada ya kumalizika kwa pambano hilo. Na
Safi mwanangu, safi sana. Hapa sasa hivi watu
Sumie mwanangu, sumie, sumie.
Hassan, babu umepigana vizuri mno na tuko so proud of you. Wala usio na wasiwasi kabisa.
Tumejiamini.
You are the champion, bro. Yaani wewe ndio champion wetu. Tumewaimbisha wazungu leo Mwakinyo.
Babu umefanya kazi nzuri mno.
Tumewaimbisha wazungu Mwakinyo. Did you hear that?
Usijali.
Did you hear that?
Asante.
Don't cry, bro.
Mwache, hamna shida, hamna shida.
Don't cry. Don't cry. Tumewaimbisha watu. Kwanza ujue kwamba umemtandika Mwakinyo.
Yaani umefanya kazi kubwa mno.
Wazungu wameimba Mwakinyo.
Ulikuwa ahead.
Kaka, ulikuwa ahead kabisa.
Mbele. Ulikuwa mbele kwenye point.
Wazungu wameimba Mwakinyo.
Babu, watu walinyamaza ukumbi mzima.
Wazungu wameimba Mwakinyo.
Watu wamenyamaza.
Liverpool tunaijua Liverpool.
Mimi nakwambia hivi.
Wewe ndio champion.
Bro.
Wewe ndio champion.
Sisi hapa tunajua watu umewanyamazisha mwanaume.
Wewe ndio champion. Ule ukumbi ulinyamaza babu. Alikuwa anasikika Mwakinyo tu.
Umewanyamazisha mwanangu wa watu, umewanyamazisha. Tulikuwa tunapiga kelele kibaya mno. Umepambana mwanaume, usio na wasiwasi.
Wewe ndio champion. Wewe ndio champion.
Usio na wasiwasi kabisa mwanangu.
Wewe ndio champion yetu.
Mwanangu umetusurprise leo.
Bila shaka. Bila shaka. Bila shaka.
Twendeni kule kwenye taa kule. Twendeni upande wa taa kule, upande wa taa.
Jamani, mmoja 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 mmoja.
Babu.
Stay strong, bro. Stay strong. Stay strong.
Wekeni basi mgongoni basi kwa nyuma hivi. All of us, all of us. Jamani, labda tupige picha wachache kwa sababu inaonekana kama ugomvi.
All of us.
Hakuna haja ugomvi, kila mmoja anapata.
Zile bendera zingine unazo? Zile bendera zingine unazo?
watu mbalimbali wakija katika comment wakijaribu kujadiliana na Dullah Mbabe kwa kile ambacho amekiandika. Nimeumia sana, anaitwa Masik Daim akiandika hivyo. Mwingine akiweka alama ya makofi akimpongeza Dullah Mbabe kwa kumpongeza Hassan Mwakinyo japokuwa amepoteza katika pambano hilo. Haina kufeli, anaitwa Beka Traveler huyu. Nyuma ya pazia akiandika hivyo tu. Huyu anaitwa Beni, sijui anamaanisha nini. Kaomba po usimpambe, kifupi kadundwa, ameandika Waziri, ameandika hivyo kupitia katika page ya Instagram ya Dullah Mbabe. Hajadundwa, wote tumeona ile mechi ya ugenini, fitna ni moja ya mchezo, ndio kilichotokea pale. Mlete mzungu alishalewa vitasa, Watanzania tumeona na ulimwengu umeona, akiandika Mohamed akimjibu Waziri ambaye alisema kwamba kaomba ama kaomba po usimpambe, kifupi kadundwa, akimjibu hivyo kupitia katika page ya Instagram ya Dullah Mbabe. Fitna nyingi kule, sina hakika kama zile gloves hazikuwa na chuma ndani, ameandika Farid Mohamed kupitia katika page ya Dullah Mbabe. Mimi na kukubali sana jamani, da, anaitwa Torres mbona huyu Mwanga anajiita hivyo, mimi sijaelewa kilichotokea kwa bondia wetu. Mimi siamini na silali leo, maana nina maumivu sana kama nimepigwa mimi, anaitwa Torres kupitia katika page ya Instagram ya Dullah Mbabe. Mwakinyo wa Tanzania tunakuombea sana, ila jamani da, kwa nini leo hivyo? Au tuamini uchawi upo? Akiandika Torres Mboma katika page ya Instagram ya Dullah Mbabe. Usijali, tutawasamee kwa mandonga ngumi mchomoko, ameandika Rabbit huyo.
Mwakinyo ujue dunia ni kiduala, utarudi Tanzania hawezi kutufanyia, atarudi Tanzania hawezi kutufanyia hivi, akiandika anaita I man himself akijiita hivyo, wacha we. Mwingine akiitwa Jagwa Juma huyu, bahati ipi sasa hapo Dullah, akimwambia, akimjibu ama akimwandikia Dullah Mbabe, nani anajua sababu ya Hassan Mwakinyo kupiga goti mara mbili? Sawa, tuseme alikuwa na emergency. Je, ni kweli hafahamu kwamba akiinua mikono kwa sheria ya game maana yake ameshindwa? Anatudanganyaje hapo? Tofauti na kuamini kwamba kauza game. Tumembetia Hassan leo, karibia watu wote tunaojihusisha na betting tumemwamini, afu tumekuwa wazalendo pia. Bora angepigwa kwa uwezo tungesema freshi, maji yalizidi unga kwa mwanetu, ila da pambano alilimiliki yeye karibu lote. Sawa, nguvu ya pesa pengine ilimzidi, ila vipi heshima ya taifa lake? Anauliza kenlaw hotmail.com wakimwandikia hivi. Mwingine anasema kwamba refari akimtukana refari huyu. Haya mwanangu, singoji kukufuta machozi, bali nitalia nawe. Tutaonekana tumeuza pia, watalaumu masekandi kwa kukosa mawasiliano mazuri na mchezaji wake. Lakini yote kwa yote, sehemu ya mchezo, safari iendelee, akiandika Prince Konyezo huyu. Mwingine anasema kwamba bora kiduku, aisee watu wanauza mechi, akimtagi toa kiduku, anajiita Young Former. Hao ni watu wakijadiliana na Dullah Mbabe kupitia katika peji ambayo ameiweka, akimpongeza Hassan Mwakinyo licha ya kupoteza pambano hilo. Dullah Mbabe akiandika hongera champion, umecheza vizuri sana japo bahati haikuwa kwetu wa Tanzania, wameona, akimtagi Hassan Mwakinyo. Lakini Mtanzania aliyekuwa katika pambano hilo lililofanyika huko Liverpool Uingereza ni mwanahabari Salim Kikeke ambaye ameweka video ikimuonesha Hassan Mwakinyo akiwa anasindikizwa na Watanzania mara baada ya pambano hilo kumalizika. Watanzania wakimpa moyo Hassan Mwakinyo na wakionekana kumfuta na kumfariji, kumfuta machozi na kumfariji kwa kile ambacho kimetokea. Na kupitia katika video hiyo Salim Kikeke ameandika Watanzania walikuja kumsapoti Mwakinyo, na watu mbalimbali wakionekana kuungana na alichokiweka hapa Salim Kikeke kwa kuweza kuungana na Salim Kikeke katika komenti. Angeshinda ingekuwa unyama sana, sema nini? Hili gundu tumelianzia unyamani. Akiweka hivyo ujumbe huu anaitwa DJ Labi kupitia katika page ya Instagram ya Salim Kikeke. All the best bro. Anaitwa Kaluta Richard huyu akiandika hivyo kupitia katika page ya Instagram ya Salim Kikeke. Mrs kuna sawa. Watu wengine wakitoa maoni yao kwa kile ambacho wamekiandika tofauti na hiki. Mwambieni tu ukweli kuwa sisi sio watoto wadogo wa kutudanganya. Kama viatu siangesema mapema kuwa vinamuuma, akiandika hivyo katika ujumbe wa Instagram wa Salim Kikeke. Kauza game huyo, anaitwa Eddie Bomb. Huna baya bro, kateleza sio kuanguka, kuteleza sio kuanguka. Asha Jali akiandika hivyo. This love, watu wakiweka ujumbe wao kwa kile ambacho amekiweka Salim Kikeke katika video yanaonyesha Tanzania wakimpa moyo Hassan Mwakinyo kwa kumfuta machozi. Jamani, nawapenda Tanzania kwa upendo mkubwa mmempa kijana wenu. Pole sana kaka yetu, tomorrow must be great than today, don't worry, akiweka na bendera za Kongo. Huyu ni Mkongo akimpa moyo pia bondia Hassan Mwakinyo. Da, nimeamini mtu kwao yule mzungu wamembeba mtu kapiga raundi zote, Mwakinyo kateleza tu, wafosi kapigwa, ila yote kwa yote Mwakinyo kashinda, akiandika Vanessa Wizi huyu kupitia katika page ya Instagram ya Salim Kikeke. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekiandika Dullah Mbabe na Salim Kikeke katika posti ambazo amekuwa anaziweka juu ya pambano la Hassan Mwakinyo? Dullah Mbabe akimpongeza Hassan Mwakinyo, hongera champion, umecheza vizuri sana japo bahati haikuwa kwetu, Watanzania wameona, akimtagi Hassan Mwakinyo. Lakini Salim Kikeke yeye akiweka video Watanzania wakimfariji na kumpa moyo Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho kimetokea. Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kubonyeza link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Lakini kwa sasa nakwambie tu una nafasi ya kutangana nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Tutumie ujumbe mfupi katika peji zetu za Instagram au kutu DM katika Facebook pia, Instagram na Twitter. Tutumie ujumbe mfupi, tutakupa mwongozo juu ya kukutangaza nasi kupitia katika page yetu ya YouTube hii ya 1news Tz.